Yue, kuna hii kesi ya nani, PastorEzekiel. I've been win round one in battle with state. So the court has allowed the church to continue operating, which is a major victory for the preacher. Na my prayer ni atashinda hizo zingine. You know, it's very simple about faith, mambo ya faith maina. Faith is belief. If you want to be a Rastafari, you become once a Rastafari na useme wewe marijuana kwenyu ni Ethiopia, Addis Ababa. It's a choice. If you want to be a Muhindi, if you want to be a Muslim, it happens. It's a belief. What do you want to follow? Shida ya PastorEzekiel was very simple. Ile siku alijaza Kasarani peke yake
That is when his issues began.
100,000 peke yake. Ni Pastor Muiru alikuja kupanguza viatu zake, akaenda Kisumu akajaza
Ati Pastor Muiru went to clean his shoes.
peke yake. Alisema, "Wei," alitoka kwa Peace Muiru. Hey, hata na bahati ni vile Dorcas alikuja hapo Rigathi. Akaenda Kisumu akajaza watu 300,000 peke yake. Akaenda Jacaranda akajaza watu 200,000 peke yake. Ai, kwani anakaa wapi? Mavueni. Mavueni kuna kuwanga watu wangapi every Sunday? Anaambiwa watu 40,000. Now you know there are people who start doing mathematics. Na ako na pesa ngapi na nyumba yake ni gani na unajua Wakenya. Wacha na hizi story mingi mingi. Hiyo mambo ya maji, everyone is selling water. Hata Catholics ukiingia unadungaga hiyo maji unasema jina la Baba. It happens. The thing is he became so influential. Na itaisha, ni majaribu. Pasi zitaisha.